Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Edwin Sifuna is a movement. Sifuna ameweza kumaliza viongozi kisiasa eneo la Western, the likes of Wetangula, the likes of Atwoli, the likes of Musalia Mudavadi sasa hivi hawasikiki Western part of Kenya. Usipotaja jina Sifuna hautapata amani. Ninaashiria nini? Imagine at a situation whereby Sifuna is called to calm the crowd kwa sababu wamekataa kunyamaza, na mtu mwenye angeweza kunyamazisha crowd peke yake ni Raila Odinga. It seems that Sifuna ameenda ama Sifuna ndiye aliweza kuchukua baraka za Raila Odinga. Ninamaanisha nini? Mnamo siku ya Jumamosi hii leo tarehe 30 mwezi huu wa tano, palikuwepo na mazishi upande wa Bungoma, mazishi ya baba yake aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati, mzee Patrick Wangamati ambaye aliweza kuaga huu mwezi. Viongozi mbalimbali kama vile Wajackoyah, wabunge kutoka UDA na wale ambao wameweza kuhamia UDA walikuwa kwenye haya mazishi. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Wajackoyah nilimuona pale, niliona gavana wa kaunti ya Trans Nzoia anatembea pale, alifika. Sasa Sifuna akafika, pakatokea sintofahamu mahala ambapo wananchi walikataa kusikiliza viongozi, wakakataa kupeana nafasi hata mhubiri aweze kutoa mahubiri. Ilibidi MC wa mazishi haya akaangalia akakuta kwamba Sifuna was around and Sifuna is the only person who can calm that crowd. He was forced to call out Sifuna aende kwa jukwaa awaombe wananchi watulie, ndiposa mazishi yaendelee. What an embarrassment for the MPs, for the local leadership of Western. Yaani hawawezi wakanyamazisha wananchi mpaka Sifuna aweze kunyamazisha wananchi, na wakatulia na wakatoa nafasi, mazishi yakaendelea.
Sifuna, njoo hapa jamani, njoo hapa.
Haya, bana befwe mulembe, mulembe swa khukhesanekho kumulembe kwo musakhulu Wangamati. Mulambonanga bulayi eneno, mulambonanga bulayi ne babamine eno, mulambonanga bulayi. Ese nise Sifuna omwana wenywe khwechilana khuwulila omusakhulu Wangamati sikila bele khwamuwa liria ne musima sekhuendelea nende eprogramu khumale ne family alafu khulosekho kabili kataru. Eneno mulomanga mulisi mulinywe nanu enywe nanu ne muli Sifuna mpaka mube discipline. Khekhulekhe family imale programu yefwe alafu khwichanano khunenyanga khumanye khuli Bungoma muli one term namwe muli two term. Muli sina? Haya, khekhumale alafu khwiche khulosi. Tafadhali wale ambao wako hapa, vijana wetu, tunataka tu discipline, kwa sababu ukiniona hapa hakuna kitu itaharibika na hakuna kitu itanishinda, si ndio? So naomba tufungue tu hapa kidogo tu, ndio wale ambao wamekaa pale. Asante sana hawa vijana, kwa sababu ya discipline wakule lunch ya Nairobi, si ndio? Tunataka discipline ndio tuweze kukomboa hii.
Nchi yetu itahitaji nidhamu. Asanteni sana, wapigie makofi bana. Asante sana vijana wetu. Haya, hata hapo nyuma tafadhali, tafadhali wale ambao mko hapa nyuma pia nyinyi msonge nyuma ya hiyo TV tafadhali, ndio tusizuie kanisa. Wapigie makofi kwa sababu ya hiyo discipline. Hii ndio inahitajika kukomboa hii Kenya. Asante sana, tuendelee familia. Thank you.
Haya, mimi nita summarize tu. Nilitaka kuongea kidogo juu ya ugonjwa wa mzee, lakini hiyo itasomwa baadaye. Ningependa tu kuwauliza watu wa Mulembe ya
Vile vile wapenzi watazamaji, ni vizuri niwapee update kuhusu ile nyumba ambayo tulikuwa tunajengea mama ambaye alikuwa ananyeshewa, mwenye anaitwa Gesare kutoka upande wa Kisii. Tayari tumepata mabati 28, nilipeleka kwa saiti jinsi ambavyo unaona hapo. Misumari yote nilipeleka. Jana nikawaambia tulikuwa tumekosa miti ile ambayo inasimama, mnaielewa. Alafu na ile ya roofing mnaielewa, then unaweka mabati. Miti yote nimepata. Sasa kitu ambacho nimekosa ni fundi, pesa za fundi. Mnaelewa fundi hawezi akafanya kazi ya bure, lazima mpe kitu. Ninaomba angalau tupate pesa za fundi by Monday tushambulie hii kazi.
Nkorokurusia Gesare. Mnaona nyumba inazeeka kwangu. Mimi hakuna msaidizi anasaidia mimi. Sasa kama mnasaidia mnisaidie. Mkubali mnisaidie. Hakuna mtu anaenda kusaidia mimi. Hakuna mtu hata. Mimi nakaa peke yangu. Mimi nakaa tu kama mnasaidia mnisaidie tu. Mnisaidie haki. Kama mnasaidia Mungu atakubali na nyinyi. Bono enyomba nabo engoterete iga, bono timbwati mokonyi ogonkonya. Omogaka one asirete kare kare kare, bono ninche bieka menyete. Gaki onye mogonkonya monkonye na Nyasaye nabo akobasesenia. Erieta nkorokwa Rusia Gesare, iga Nyaribari Chache, Bomobea.
Karibu mpenzi mtazamaji, ninaomba tu kitu kidogo tupate cha fundi, kila ambacho uko nacho 1000, 500, 200. Na mnaelewa tunataka hii nyumba by Monday iwe imesimama, imepigiliwa misumari, iachwe ikibomwa. Kumaanisha tutaweka watu wengi kwa saiti washambulie nyumba. Na tukiweka watu wengi, mpenzi mtazamaji, itahitaji pesa. Kwa hivyo ninaomba kitu kidogo, kila ambacho uko nacho tusimamishie mama nyumba. Nimekueleza mabati niko nayo, miti nimepata, misumari nimepata. Sasa hiyo ndio tunahitaji. Milango itakuja baadaye kipindi ambapo nyumba imesimama. Karibu tusonge mbele. Imagine a situation whereby Sifuna is called to calm down umati ambao ulikuwa unapiga kelele, na tuko na viongozi ambao tunasema kwamba ni wakongwe kutoka Western walikuwa pale, mnaelewa. Hawa wanasiasa licha kwamba wao wako kwenye pande mbili ama kwenye pande tofauti za kisiasa, ikifika ni kipindi cha mazishi, hawa viongozi wao wanakuja pamoja. Kwa hivyo walienda kumfariji Wycliffe Wangamati ambaye alipoteza baba yake Patrick Wangamati. Imagine at a situation whereby sasa Sifuna ameitwa kutuliza hasira za wananchi ambao wamekataa kusikiliza viongozi, na akafanya hilo. The only person in our political equation in Kenya who could have done that is the late Raila Odinga. But kusema ukweli ni kama Sifuna alienda na baraka za Raila Odinga. Mimi sifichi, ni kama Sifuna alienda na baraka za Raila Odinga, kwa sababu Sifuna amechukua mahala ambapo Raila Odinga alikuwa anaweza. And let me tell you, 2027 opposition wanapaswa kujipanga vizuri. They must include Sifuna in their ticket so that to get these votes of the young people. Sifuna unajua amependwa na vijana na wazee. Sasa hivi ukienda upande wa western part of Kenya, let me tell you, wanasiasa ambao wanapingana na Sifuna kutoka eneo la western part of Kenya wanapata wakati mgumu. Wale ambao wanampigia William Ruto kampeni wanapata wakati mgumu sana upande wa western part of Kenya. Kwa nini? Wanaenda kumuuza William Ruto. Watu wa western part of Kenya wanasema kwamba they have Sifuna. Sifuna has overpowered Omwami Musalia. Sifuna has overshadowed Wetangula, the speaker. Akina Atwoli sasa hivi ambao walikuwa wanasema kwamba wao ndio kupeana mwelekeo hawasikiki. Huo mwelekeo wao sijui atapea kina nani, kwa sababu anasema sijui anawakilisha wafanyakazi na wafanyakazi wanalia, wananyanyaswa na serikali. Any ticket for the opposition to get the vote of the young people and the vote from the western part of Kenya, they must include Omwami Sifuna. Na ndio maana juzi nimeona huyu seneta wa kaunti ya Siaya Oburu Odinga ambaye ni party leader wa ODM akijaribu kupembeleza Sifuna arudi kwa chama achukue nafasi yake ya Secretary General. Kwa nini? William Ruto amenunua wabunge wa ODM upande wa western part of Kenya. As we speak, ODM ambayo imeachwa na Oburu, western part of Kenya ina washirika ambao wako na nguvu. Wale washirika wote kutoka western part of Kenya except Sifuna, Khalwale na wachache hawajaingia kwa serikali. Wengine wameingia lakini hawana ground. Sifuna ndio yuko na ground. Oburu Odinga amepiga hesabu for him to remain or for ODM to remain with western part of Kenya, he must bembeleza Sifuna, na Sifuna akakataa. Sifuna hawezi akarudi ODM kipindi ambapo ODM inampigia William Ruto kampeni. Never. Never. So William Ruto, wherever you are, unajidanganya sijui utapata kura za western part of Kenya, utapata wapi na Sifuna amesha kwenda na yote? Sifuna is a wave to watch. Sijui Wanga mahala ambapo yupo anasoma nini? Sijui wale ambao walimfukuza Sifuna kutoka kwa chama kina Mbadi wamesoma nini? Yaani ni lazima Sifuna angeitwa kunyamazisha umati. Heshima iliyoje! Kumaanisha number one, Sifuna has taken over as the kingpin of western part of Kenya, whether you like it or not. Whether you like it or not, Sifuna has taken over as the western part of Kenya kingpin. Na pole sana kwa kina Musalia, kwa kina Wetangula, kwa kina Atwoli, kwa sababu hata wakisema two term hawana kura za kupeleka kwa William Ruto, maybe kura zao mbili tatu. Unaweza ukamwambia nini Sifuna? Sifuna is a movement, na I'm asking the opposition to include Sifuna kwa tiketi yao ili kuweza kuhakikisha kwamba analeta kura za vijana ili tumuondoe William Ruto madarakani 2027. Asanteni sana.